Biblia nuru ya dunia.
Ndiyo.
Asante. Je, wajua Sabato ipo? Ni siku gani?
Najua ipo. Luka 23:52 mpaka 54.
Mhm.
Luka 23 kuanzia 52.
Mm.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Yesu akawaambia wakuu wa makuhani na maakida wa hekalu na wazee waliokuja juu yake.
Mhm.
23:52.
Mhm.
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
Mhm. Mm.
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia.
Mhm. Sasa siku ya Sabato ni siku gani?
Siku ya Sabato ni siku ya Jumamosi.
Ni siku ya Jumamosi.
Ndiyo.
Unafundisha watu?
Nawafundisha.
Wewe ni unashika Sabato?
Ndiyo.
Aha. Asante.
Na mimi naweza kuuliza swali. Yesu anajua mambo ya siri ya ndani. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Yohana 1 kuanzia 45 anamuona Nathanieli na anasema nilikuona hata kabla haujaabiwa.
Mhm. Mhm. Mm. Asante.
Kwa hivyo Yesu anaona mambo ya siri.
Asante.
Na wewe umesema ni wewe.
Ni mimi.
Na ukasema mimi nimeenda shule. Na si kweli. Mimi hakuna shule yoyote nimeenda. Mimi niliachia shule darasa la 7.
Mhm.
Na hakuna mahali nimeenda kusoma habari za Mungu.
Asante. Hapo nimekuelewa.
Ni Mungu amenifundisha tu.
Asante. Sasa kuna kitu kidogo tu.
Okay.
Kuna kitu kidogo. Unajua kuna shule, namaanisha hivi. Kuna elimu ya kidunia na kuna elimu ya kiroho. Maana nikasema kwako, nikasema siku 1000 tuwe wazima ushuhudie mtundo duniani. Kuna elimu ya kidunia, na usipojaliwa na Mungu ni vigumu kugundua siri ya Mungu. Sasa nilikuwa nataka kukuleta kwa Ufunuo
Nilikuwa nataka niulize kitu fulani.
Ufunuo 17, tusisahau hapo, maana uligusia yenye uligusia.
Alafu tutaenda kwa hiyo Ufunuo 17, hatutasahau.
Asante.
Kulingana na watu kwa sasa wanafundisha kwamba kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho. Wewe unasemaje kuhusu hilo?
Asante. Haya mambo matatu ni kitu kimoja.
Kwa hivyo Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, naam,
Kuna Baba, kuna Mwana,
ambaye ni wewe na ni Mungu.
ni mimi. Hivyo ndivyo ilivyo.
Kwa hivyo wewe ni Mungu.
Maandiko jinsi yanavyonena ni maandiko. Ukimuona mwana, umemuona Baba. Ukimuona Baba, umemuona Mwana.
Wanasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho ndiyo Mungu moja. Yaani Mungu mmoja ana nafsi tatu. Kwa hivyo wewe ni nafsi ya pili ya Mungu, sawa?
Hivyo ndivyo ilivyo kazi ya Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu.
Sawa, ukiwa mwana wa Mungu si ni Mungu?
Yesu. Maana ukimuona mwana umemuona Baba.
Kwa hivyo mwana ni Mungu ama si Mungu?
Umenena,
Kwa hivyo wewe ni Mungu.
mimi ni mwana, Baba ni mkuu kuliko mwana. Ukisoma Yohana 14.
Yesu kidogo, kuna watu wengi wanachanganyikiwa kwa sababu Yesu hutaki kusema moja kwa moja ndio au la.
Hilo ndio swali ambalo Ramadhani alikuwa anauliza.
Yaani hapa usiogope, kwa sababu kama wewe kwa mfano mimi ukiniuliza Ramadhani, wewe ni mtu, nitakwambia ndio.
Hapo kuna
Wewe ni ng'ombe? Hapana.
Hilo swali ni
Sasa wewe swali unaulizwa, wewe ni Mungu au sio Mungu? Unatakiwa utoe statement, mimi ni Mungu au mimi ni mtu.
ukisoma Yohana 14 utapata hapo jawabu. Baba ni mkuu kuliko mwana.
Kwa mfano, ona, mimi sitaki tusome Biblia kwa sababu kwanza wewe ulisema ndio Biblia.
Mimi ni Biblia.
Wewe ni Biblia. Kwa hivyo usifunue, usiseme ifunuliwe, kwa sababu hata Yesu alipokuja kusoma Marko 1:14 alikuwa akiwaambia watu tubuni na kuiamini Injili. Yeye alikuwa ndo anafunuliwa yale maneno ya Injili, anawapasha watu. Haya mengine tunayosoma hapa yaliandikwa baada yake ili tujue Yesu alikuwepo, alisema nini. Madamu wewe umedai wewe ndiye Yesu mwenyewe umerudi, hii Biblia unatakiwa uifunge sasa, utupe story wewe mwenyewe vile ulivyoishi, sababu unakumbuka ukapaa, unajua vile kulivyo huko juu kwa madai yako. Kwa hivyo sasa hivi msaidie mwalimu swali analokuuliza, wewe ni Mungu ndio au la?
Ningetaka jawabu tu kwa sababu ukisoma Mathayo 5:37 ambaye kulingana na wewe hayo maneno ni yako.
Ni yangu. Mimi Yesu.
Unasema maneno yenu yawe ndio ndio au sio sio. Kwa kuwa yanayozidi hayo yatoka.
Hilo swali pia wa Mafarisayo waliuliza.